Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Take this from me. The breakup between President Ruto and Raila Odinga will be more worse than the breakup between William Ruto and Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ameweza kumpea William Ruto kivumbi kikali. Je, Raila Odinga wakikosana na William Ruto itakuwa vipi?
But let me tell you something.
We have withdrawn our members.
It is going to be messy, it is going to be noisy, and it is going to have casualties. I promise you. It is going to have casualties, I can promise you.
And we know the first casualty.
Yeah, and we can see it is getting smelly already. From the way Parliament is being handled, it is getting smelly.
Mwango can see it also.
We don't feel any broad-based arrangement in Parliament.
No, zero.
There is nothing.
And we don't want.
Broad-based is in the executive only. Parliament has no broad-based mechanism. We are not there.
Na hatutaki.
So, with the permission of my fellow colleagues, I have told you going forward is not going to be business as usual. And we have withdrawn our members from the House Business Committee. Yes. I am sure they have just said, as many of that opinion, we will whip them if they put them there. Yes. They will have their own House Business Committee, their own. Which will also challenge in court, in public, in private, everywhere. So,
Mbona nimeweza kuzungumza hayo wapenzi watazamaji? William Ruto aombe sana, apige goti, aombe Raila Odinga aweze kushinda kiti cha wenyekiti wa African Union. Raila asiposhinda, William Ruto kuisha. Kwa sababu tayari William Ruto amekwisha kosana na Mlima Kenya. Tena atapoteza Nyanza na Western na Mombasa endapo Raila Odinga atakosa kiti cha African Union. William Ruto aliweza kumfunga Raila Odinga akamwambia kwamba ingia ndani ya serikali, I give you the money you campaign for African Union. I help you, you clinch the African Union seat. But nani ajui Raila? Raila akikosa, William Ruto atakiona kivumbi. Ninasema nini? Wabunge wa chama cha ODM baada ya spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula kuamua kwamba muungano wa Kenya Kwanza ndio kuna wabunge wengi katika bunge la kitaifa na wala sio jinsi ambavyo seneti, na wala sio jinsi ambavyo mahakama iliweza kuamua kwamba Azimio ndio iko na wabunge wengi katika bunge la kitaifa, wabunge waliweza kuondoka bungeni. Kisha wakasema kwamba watamtembelea Rigathi Gachagua upande wa Wamunyoro. What are they going to discuss in Wamunyoro other than withdrawing themselves from the government? Azimio waliingia ndani ya serikali and now they are claiming they want to visit Wamunyoro. Please listen to this video very keenly.
Let's go, let's go. Tokani twende bwana, twende twende twende. Tunaenda Wamunyoro kesho. Wamunyoro village asubuhi mapema. Twendeni bwana. Twende hii baba toshei bwana. Ama tufanyie. Haya, leader kaa hapo. Majority leader.
Manyoro iko Madira hapa.
Majority.
Wewe kuja.
Ongeza ingine sita ikuje ukae hapa. Kuja hapa ni. No, my question is, what is KUDA saying about this?
Kama wewe ni mgeni, wapenzi watazamaji, popote mlipo, chukua sekunde yako moja mbili tatu ukajiandikishe kama mwanafamilia wa Kenyan Media ili tuendelee kusemezana yale ambayo yanazidi kutendeka katika taifa letu la Kenya. Hapa ndipo tunachambua siasa kwa lugha ya Kiswahili ambayo inaeleweka. Mpenzi mtazamaji, karibu tusonge mbele. Lengo kuu la William Ruto ni kumuondoa Raila Odinga katika taifa letu la Kenya, mchukue African Union, kisha aweze kumeza chama cha ODM. Awaambie, unajua nini? Si mnaona nilisaidia mzee akaingia ndani ya serikali. Si chama cha ODM kimekuwa kikitaka sana kuingia mamlakani kwa miaka mingi, chama cha ODM kimekuwa kikitaka kuingia mamlakani. Sasa kitu kilioko, vunja chama cha ODM because nimesikia taarifa kutoka State House zikisema kwamba William Ruto anataka kuvunja chama cha ODM jinsi ambavyo aliweza kuvunja chama cha ANC kikaingia ndani ya ODM. In short, chama cha UDA kikaweza kumezwa na chama cha UDA. Yaani chama cha ANC kikaweza kumezwa na chama cha UDA. So nimesikia kuna mikakati ambayo inazidi kupangwa, and that is the reason as to why William Ruto aliweza kutuma chama cha ODM, yaani chama cha UDA kikatoka hapa nchini Kenya kikaenda Uganda. Wiki chache ambazo zimepita, wakaenda benchmarking kutoka kwake Museveni, aweza kuwaeleza mbinu ambayo watatumia ili kuweza kumeza chama cha ODM kiingie ndani ya serikali. So if Raila Odinga wins African Union, William Ruto atawabalance chama cha ODM, awaambie kwamba si mmekuwa mkitaka kuingia ndani ya kiti cha urais hichi ambacho nakalia, fanya hivi, vunja hichi chama cha ODM muingie ndani ya serikali kupitia kwa chama cha UDA, mnisaidie nishinde awamu ya pili. Nikishinda nitaachia chama cha ODM muweze kugombea kiti cha urais. Sasa jinsi ambavyo aliweza kumwahidi Musalia Mudavadi kwamba vunja chama cha ANC, ingia ndani ya serikali 2032 niweze kuwaachia party leader Musalia Mudavadi kama party leader wa chama cha UDA ili aweze kugombea kiti cha urais. Lakini Musalia Mudavadi hajui ameweza kuchezwa tayari. Sasa hata kabla uchaguzi wa AUC kuweza kufanyika, ODM wameanza kuonyesha dalili kwamba they want to visit Rigathi Gachagua. What will happen if Raila Odinga loses African Union chairmanship bid? Number one, ODM, they are going to show William Ruto the true colors. Which true colors? Number one, they will be boycotting any motion in parliament. Suliona siku ya Jumatatu, yani siku ya Jumatano hii leo, waliweza kujiondoa kutoka bungeni baada ya spika kuweza kutangaza kwamba mrengo wa Kenya Kwanza ndio kuna wabunge wengi katika bunge la kitaifa. If Raila Odinga loses the African Union katika uchaguzi ambao utafanyika Saturday na Sunday, trust me, Azimio will be boycotting, ODM will be boycotting the parliament sittings. Number two, William Ruto will see it rough because if Raila Odinga loses the African Union, ODM are going to join the forces with Rigathi Gachagua so that they start campaigning for 2027, and William Ruto will see fire. Why? Because northern part of Kenya ni ngome yake Raila Odinga. Nani ajui? Mombasa ni ngome yake Raila Odinga. Nyanza ni ngome yake Raila Odinga. Luo Nyanza. Western ni ngome yake Raila Odinga. Mount Kenya ni ngome yake Rigathi Gachagua. If Raila Odinga joins the forces with Rigathi Gachagua, I don't see whether William Ruto is going to win. So William Ruto should Bow down and pray that Raila Odinga wins the African Union. Ni kwa nini hawa wabunge wanasema eti kwamba they are going to visit Wamunyoro? Number one, they are not happy how Moses Masika Wetangula ruled that Kenya Kwanza has the majority MPs in parliament. And that is the reason as to why in the previous video I said that very soon, soon and very soon, there is going to be an impeachment motion against President Ruto and Moses Masika Wetangula. Take this to the next bank and you will tell me. They are not happy. That is the reason as to why they are suggesting that they should visit Wamunyoro. Number two, why are they going to Wamunyoro? They are going to seek alliance with Wamunyoro, which is Rigathi Gachagua, so that they can force President Ruto, Moses Wetangula to follow the rule of law. Mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua amekuwa akisema kwamba anataka William Ruto aweze kufuata sheria. Sasa hawa wabunge wameweza kumention Wamunyoro. What are they going to do there? Wanataka kuweza kuungana pamoja ili waweze kumlazimisha William Ruto afuate kitu ambacho kinaitwa sheria. Number 3, I think ODM MPs are selling William Ruto fear that akiendelea kuvunja sheria, kukataa kusikiliza mahakama jinsi ambavyo inaamua, wataungana na Rigathi Gachagua. Wataungana na Rigathi Gachagua. Nielewa mpenzi mtazamaji. And number 4 na ya mwisho, ODM wanamwambia William Ruto kwamba should Raila Odinga fail to clinch the African Union chairmanship bid, consider Raila out of the government. Sijui wazo lako ni lipi, lakini wabunge wa ODM wameweza kusema kwamba they want to visit Wamunyoro na wamesema kwamba ni kuanzia kesho. See you in the next video. Sijui unaweza ukamwambia nini President Ruto. Ruto yuko kwenye njia panda, anapaswa kuweza kufanya kazi na wala sio mdomo wa siasa za mapema. Asanteni sana.